Naam, kuna suala linasema, nimeshaona mara nyingi siku za Ramadhani kwenye sala za tahajjudi kuna siku huzimwa taa kwa muda wa sala yote. Kwa nini inakuwa hivyo? Jawabu ni kwamba kuzima taa watu wakasali kiza kiza haikatazwi. Amewahi kuulizwa yani samahati mufti mkuu wa Oman Sheikh Ahmad bin Hamid Khalili hafidhahullah wa raah katika kipindi cha sual ahli dhikri kuhusiana na kuzimwa taa watu wakasali kiza, akasema ikiwa wanahisi kwamba wakisali bila ya taa wanakuwa na khushuu zaidi, basi hapana neno. Kwa hivyo haikatazwi ikiwa watu wanahisi kwamba inapokuwa hapana taa watakuwa hawaoni kitu, na kwa hivyo hakuna kinachowashughulisha isipokuwa sala, wakiwa watapendelea kufanya hivyo haikatazwi. Lakini si kwamba hapana sunna ya kwamba pazimwe taa. Kweli hapo zamani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali kizani, kwa sababu wakati huo hakuna taa za umeme, na pengine alitaka sallallahu alaihi wasallam yani awe na khushuu zaidi, au pengine sallallahu alaihi wasallam alitaka kufanya iktisadi kwamba asitumie mafuta ya taa katika muda wote, na yeye akisimama muda mrefu kusali usiku, na kwa ajili hiyo akisali kizani. Na hilo limethibiti kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya tahajjudi wakati Bibi Aisha wakati mwingine anakuwa amelala, na yeye Bibi Aisha radhiyallahu anha ndio alihadithia kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anataka kusujudu, na ikiwa yeye miguu yake kanyosha, kwa sababu pahala ni padogo tu, sallallahu alaihi wasallam hakuwa na jengo la fakhri, hakuwa na kasri, ilikuwa nyumba yake ndogo tu. Kwa hivyo katika chumba kile kile ambacho alikuwa Bibi Aisha analala, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama kusali usiku. Na kwa hiyo wakati mwingine Bibi Aisha anakuwa kanyosha miguu yake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na sujudu huwa anamgonga gonga miguu ili apate akunje au apate pahala pa kusujudia sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ilikuwa na sali kiza. Kwa hiyo mtu kama amekusudia kwa ajili ya kupata khushuu zaidi ya sali kiza haikatazwi, na kusali na taa vile vile haikatazwi. Wallahu a'lam.